Jina la mamangu alikuwa anaitwa Cecilia John Matthews. Alikuwa admitted at Premier Hospital. Hizi zote zilifanyika kwa Premier Hospital. Na hospitali Premier Hospital is in Mombasa, Nyali, Mombasa. Naomba serikali ichukue hatua ya kuchunguza hii Premier Hospital, kwa sababu kama mamangu leo ndio for the first time kujua mama alikufa na alikuwa na kansa, lakini alikuwa anatreatiwa mambo mengine. Nataka serikali ichukue hatua kuchunguza hiyo hospitali na wale wahusika. Na tulipoenda hospitali ilikuwa ni walisema ni stroke, lakini alipata complications baada ya kwa muda wa mwezi akaenda ICU. Alipoenda ICU, a lot of complications, wakaanza kusema kidney failure, aspiration pneumonia, lakini kulingana na autopsy ya leo, mamangu for the first time wakasema mamangu ako na cancer, alikuwa na cancer, na hiyo mi sikuwa najua na hawakuniambia. So nakumbuka kabla hajaenda ICU niliambiwa na chief nurse ati nitayarishe kumpeleka mama nyumbani, na hakuwa ananiambia ukweli. Nikaenda nikanunua kitanda cha hospitali cha 40K. Then I had some nurse wakuja kuwa wanamhudumia mama. Ningeambiwa ukweli, hata vile walikuwa wanafanya scanning ya kifua, wanafanya scanning ya kifua na huku kumbe mama ako na kansa, na wanataka pesa tu. Walikuwa wanani stress kila wiki, wanakuja wodini wanasema top up, top up. They didn't care, they didn't care. Hata mwili walikuwa unaukatalia mpaka nikasaidika na this organization nikasaidika kutoa mwili. Na hata leo record tufanye autopsy walikatalia records, wakakatalia kabisa, wanasema ati niende kotini, sijui medical board ndio niulizwe, wakakatalia. Hata daktari akawaelezea mbona ma patients wao kutoka hospitali wanaleta na staff wao wanasimamia autopsy, kwa nini mimi nabaguliwa? Why I was discriminated? Why I was discriminated?
Hata kama sisi ni layman, hatuelewi mambo ya medics, lakini tumedhihirisha baada ya kuchukua pathologist private. Tumehire private pathologist, amempasua mama, amefanya kuangalia kila kitu, wamepata kuwa the daktari ambao walimtibu walimess, ndio maana mama amekufa na kifo yake ilikuwa haijafika kwa sababu ya negligence na watu kutaka tu pesa. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na katiba na iko na sheria. Masuala ya watu kufungua tu mahospitali na kuextort na kuibia watu na hakuna proper accountability. Sisi kama shirika la Muhuri pamoja na mashirika mengine yote tutalobi na njia zote za kisheria ku make sure hiyo hospitali imefikishwa mahakamani. Wale medics board yao lazima pia waajibike, sio kila siku watu wanalia, manake mtu amepelekwa hospitalini na hawezi uliza kujua mgonjwa wake anaendelea namna gani. Kifo cha huyu mama, amekufa na uchungu sana, na ilikuwa sio wakati wake wa kufa, amekufa premature kwa sababu ya negligence ya madaktari na tamaa ya pesa.
Mambo yaliyokithiri pale katika ile postmortem ni kuwa kuna medical negligence kubwa sana, kuna underdiagnosis na pia kuna misdiagnosis kwa ule mgonjwa kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua. Tunasema hivi, ripoti tumeshaipata kutoka kwa pathologist yule aliyefanya uchunguzi kwa hiyo mwili. Tunataka kutake action kwa wale waliohusika na huyo mgonjwa mpaka pale Mwenyezi Mungu amemchukua.
Songeni huko. Toeni watoto hapa. So hapa tuko sawa? Ni haki kweli? Ni haki kweli? Ni haki kweli? Kuzuia mwili ni haki? Kuzuia mwili ni haki?
Mnataka nini? Mnataka nini? Mwili. Tena.